Hii ni Mtoro TV.
Hivi sasa tumkaribishe Ustadh Abdulatif dakika 5, na baada ya kumaliza yeye tutarudisha maiki upande kwa Sheikh Muhammad Moshi kwa ajili ya neno la shukurani. Baada ya hapo tutapenda ratiba nyingine inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da'i al-ayyama taf'al ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u wala tajza' li hadithati al-layali fama li hawadithi dunya baqa'u fala huznun yadumu wala sururun wala bu'sun alayka wala rakha'u idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa'u. Watukufu wa Islam, mashekhe na wanafunzi wenzangu, tupo katika kumwenzi na kumwombea dua ya maghfira shekhe wetu Abu Eid Muhammad Eid, na ndio utaratibu wa Kiislamu, mila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sisi huwa tunaombeana kama alivyosema shekhe wetu Sheikh Swedi. Kwa nini tunaombeana? Kwa sababu kuombeana huku tunamaanisha kila mwanadamu ana makosa aliyoyafanya. Kwenye nafsi yako ukijiona wewe hauna makosa, maana yake wewe sio mwanadamu mwenzetu, aidha umekuwa Allah au aidha wewe ni malaika. Lakini mwanadamu yeyote ule kuna sehemu anakosea. Aqida ya Muislamu, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alipofariki mmoja wetu katika mila ya Uislamu, basi wajibu wetu sisi kumwombea pale alipokosea. Na ndio maana ikawa katika mambo muhimu as-salatu alaihi, kumswalia. Swala haikamiliki mpaka umwombee dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Na haya yanatokea ni mambo ya kuhuzunisha sana kufiwa na mwana wa chuoni, lakini tutosheke na maliwazo ya Imam Shafi rahmatullahi alaihi aliposema, haya masiku tunayoishi yanagawanyika katika sehemu mbili tu, na mfululizo wa dunia ilivyo, ili wewe upate kufurahi, basi mwingine lazima ahuzunike. Na nyinyi mashahidi, muuza sanda furaha yake huzuni yetu. Yaani si wakati tunalia, yeye anasema alhamdulillah bwana, watoto wanaenda shule sasa. Utaenda kununua sanda, unalia, yeye anasema karibu tena, maana yake afe tena mtu mwingine, yeye apate kuuza tena. Ndio mfululizo wa dunia Mungu alivyoumba hii dunia. Kwa Imam Shafi alivyoulizwa na Harun Rashid, hebu niusie, akamwambia cha kwanza, da'il ayyama taf'al ma tasha, acha masiku yafanye yatakavyo. Watib nafsan idha hakama alqada'u, na kuwa msafi wa nafsi inaposhuka hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tajza li hadithati layali, wewe Muislamu usihuzunike, usifedheheke na yale yanayozushwa na masiku haya. Kwa nini? Famali hawadithi dunya baqa'u, hakuna kilichozushwa duniani hapa alafu kikabaki milele. Akida ya Muislamu yeyote, albaqa'u lillah, anayebaki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tatizo sio kufiliwa, je, nani aliyefariki? Hiyo ndio shida. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min 'ani nasi. Allah subhanahu wa ta'ala aichukue elimu yake kwamba anaichukua vup inakuwa ishaondoka elimu. Hapana, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, Mungu anachukua elimu yake kwa kufariki wanawachuoni. Hasa kufariki sio tabu, ila akifariki mwanawachuoni ndiyo shida. Shida inakuwaje? Hata idha lam yatruk aliman, watafariki wanawachuoni, watafariki wanawachuoni, itafika hatua katika dunia sasa mwanawachuoni hakuna, wote wameisha. Dini inabidi iende, wanawachuoni hakuna, watafanyaje? Sasa watu watawachukua wale wajinga, ndio watawafanya wanawachuoni wale. Wakishaulizwa maswali kwa Ni wajinga kusema hatujui, hawawezi, wanafutu yale maswali. Wakishafutu wanakuwa dhallu, wao wenyewe wamepotea, wa adhallu, na wanapoteza watu wengine. Na tutakubaliana hapa, yapo masala kwa sababu wanawachuoni wamefariki, yanafutu vilivyo, ya wanaacha yanafutiwa katika makosa. Kwa mfano, atakwambia mtu msimwombee dua marehemu kwa sababu ilo jambo mtume hakufanya. Sasa hii nukta sio ya kiilmu. Kwa nini? Kwa sababu wenye elimu washafariki. Huyu anayeulizwa mjinga kapotea, pia anawapoteza watu. Katika kipengele cha kisheria hakuna mahusiano jambo lolote eti lazima mtume awe kalifanya ndio ni halali. Nukta ya sheria hiyo hakuna. Na ndio maana ukisoma usulu fiqhi inasema atarku, kuna ibara inasema atarku la yani tahrima, jambo kuliacha mtume alimaanishi ndio haramu. Kwa kabla ya kujua kwamba aya imesemaje, mtume kasemaje, huyu mzungumzaji huyu tayari mjinga, tumkatae, kwa sababu tutakubaliana hapa, wengi hawajui mtume hajawahi kupiga adhana kwenye maisha yake. Watu wengi ni jambo hawajui. Kasome kitabu chochote, mtume hakuwahi kuadhini kwenye maisha yake, kwa sababu hiyo adhana amepewa mtu mwingine. Mtume akamfundisha, akamwambia fundisha, akatokea Bilali ndo akawa muadhinu Rasulillah. Tukubaliane kama mtume hakuadhini, maana yake adhana haramu. Tukubaliane kwa pamoja. Kuanzia leo tutangaze kwenye media mbalimbali adhana haramu kwa kuwa mtume hakuwahi kuadhini. Lakini sio nukta ya kielimu. Nukta ya kielimu, hata hadithi hii ukisikia hadithi sio mpaka afanye mtume. Kuna mambo amefanywa mbele ya mtume, mtume kanyamaza, kukaa kwake kimya tayari ni hadithi na watu wanatumia. Lakini kielimu kuna mambo mtume kayafanya, mimi na wewe ni haramu kufanya. Sasa ukisema kumwombea dua marehemu ni haramu kwa kuwa eti mtume hakufanya, hapana. Yaani sheria haiko hivyo. Mtume kawa wake zaidi ya wanne na wewe hoa saba, kwa sababu mtume kafanya. Kwa hiyo ukija katika misingi ya Uislamu, ili jambo liwe halali au haramu, kuna nukta zake, na wanawachuoni ndio wanafariki. Sasa utapata wapi? Wale wajinga ndio wanakuwa viongozi wetu. Na bahati mbaya, mautu alimi musibatu la tujbaru, kufariki kwa mwanawachuoni ni msiba ambao hakuna mtu wa kuziba. Bahati mbaya vijana wenzetu wanaofurahia kwa kufa mwanawachuoni, yaani ule ujinga umepindukia ule. Subhanallah. Niwahimize vijana wenzangu, tumefiwa na Sheikh Abu Eid Muhammad Eid. Hakuna kati yetu sisi hapa asiyejua mawaidha yake, hakuna asiyejua elimu yake. Na tunasema mwanawachuoni kwa sababu vijana wa leo anataka mwanawachuoni mpaka amkubali yeye. Pia Uislamu hausemi hivyo. Yaani shekhe wa kwako wewe ndio mwanawachuoni, wa kwangu mimi sio mwanawachuoni, hapana. Ila kuna vipimo vya kielimu kumjua mwanawachuoni, na ndio maana watu wa tasawuf wanakiri, wanakubali kwamba Abul Abbas Muhammad ibn Abdul Halimi ibn Taymiyyah alikuwa mwanawachuoni, lakini alikuwa sio shekhe wao wa kumfuata, lakini wanakubali alikuwa na elimu, na ni haramu kwa mujibu wa tasawuf kumtukana, kumsema vibaya Ibn Taymiyyah, haramu mutlaqan. Sasa mtu awe mwanawachuoni kwa kuwa wewe unamtaka, au awe mjinga kwa kuwa wewe haumtaki? Hapana, kuna vipimo vya kielimu, na ndio maana sheria ya Uislamu inasema alibratu bihaqaiqi lashyai la biasmaiha, mazingatio katika Uislamu tunaangalia uhakika wa mambo, hatuangalii majina. Yaani wewe kuwa Muislamu haina maana ukisema mimi Muislamu ndio ushaenda peponi, hapana. Wala hakuna ulazima eti soda ile tukisema hii soda kuanzia leo hii tutaiita pombe ndio iwe haramu, hapana. Wala ile pombe ukisema hii pombe leo itaitwa soda ndio iwe halali, hapana. Uislamu unaangalia sifa. Wewe sifa yako ni nini? Na agizo la Allah akasema, wala tamutunna illa wa antum Muslimun. Akifariki mtu midam ni Muislamu, huyo ni mwenzetu, hata kama tumetofautiana katika mitazamo mbalimbali. Ni aibu kubwa sana kijana kama mimi ambaye hana hili wala lile, ana furaha kubwa sana kwa kufariki mwanawachuoni mkubwa, kwa kuwa tu alikuwa aendani na itikadi yake. Na ndio maana nikae chini kwa sababu dunia imechafuka sana sasa hivi, na mitandao hii ni mizuri kuitumia, lakini ubaya wake mtandaoni kila mtu ni mwanawachuoni. Yaani sasa hivi anaweza akazungumza mufti wa Tanzania jambo, akatokea mtu tu akajaji kwenye mtandao, kwa sababu kila mtu ni shekhe. Lakini kuna uwezo wa kumfuata mufti ofisini kwake kwamba mufti, hili jambo hapana, hili jambo shekhe umekosea. Lakini kwa kuwa hawezi, naye shekhe wake katika mtandao. Tuepuke jambo hilo vijana wenzangu, tuepuke kwamba sisi kujiita Waislamu, kujiita sisi labda salafi, haina maana wewe ukijiita salafi ndio ushaenda peponi. Mpango huo haupo, kwa sababu Uislamu tunajua sifa za masalafi. Ukisema salafu salih, sifa yao kubwa ni atawadhu, walikuwa wakijishusha, wakiwaheshimu wengine, ndio salafu salih walikuwa hivyo. Ukimtaja mmoja wa salafu salih tunakubaliana ni Imamu Shafi rahmatullahi alayhi. Imam Shafi tunajua alikuwa tofauti baadhi ya mitazamo na Imam Ahmad bin Hanbali, tunakubaliana hivyo. Yaani fiqhi ya Imam Shafi na fiqhi ya Imam Ahmad bin Hanbali kuna sehemu wametofautiana, lakini tofauti yao haikuwagawa wakakataana, ikafika hatua mpaka Shafi afe, Ahmad bin Hanbali afurahie kwa kufa Shafi. Shafi katika tawadhu yake alisimama siku moja akasema, uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim shafaa wa akrahu man bidha'atuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bidha'a. Kasema Shafi rahmatullahi alayhi, na wapenda watu wema, lakini mimi Shafi sio katika hao watu wema. Unaona salafi alivyokuwa huyo. Yaani Imam Shafi vitabu vyake vyote anajiona yeye sio mtu mwema. Wewe Shafi unawapenda watu wema, na wewe miongoni mwa hao wema, kwa sababu mpenzi wa watu hukutanishwa na anaowapenda. Watakrahu man tijaratuhu almaasi. Shafi wewe unawachukia watu ambao wanapenda kufanya maasi. Hamaka Allahu min tilka albidhaa, Mungu akukinge wewe Shafi na kufanya madhambi. Hao ndio salafu swalihi, walikuwa hivyo, walikuwa hawana tarafu kwamba wao ndio wao, wao ndio peponi. Hiyo sio. Sasa wewe kujiita salafi, lakini salafi yako unafurahia kufa kwa mashehe, haina maana wewe ndio peponi, hapana. Na sio haramu kujiita salafi, ila je, unafanya waliofanya hayo masalafi? Hiyo ndio shida. Sio haramu kujiita ansar, sio haramu kusema wewe ni ansari, sio haramu. Sio haramu kujiita sufi, sio haramu, isipokuwa unayafanya hao wanaofanya masufi. Kwa hiyo alibratu bihaqaiqi al-ashyai la biasmaiha, mazingatio katika Uislamu tunaangalia sifa, sio haya majina tunayoitana. Agizo la Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, sio wala tamutunna illa wa antum salafiyuna. Mungu hakusema hivyo. Wala tamutunna illa wa antum ansariyuna, hakusema hivyo. Wala tamutunna illa wa antum sufiyuna, hapana. Lazima tufe alawakuwa sisi ni Waislamu, tukubali tumefiwa na shekhe. Je, kifo cha shekhe tunapata ibra gani? Lazima tuamke tusome. Sisi vijana tuna uwezo bado wa kusoma, mashekhe wapo. Ukienda hapa kuna mufti wa Tanzania, kuna shekhe wa mkoa pale, Shekhe Walid Alhadi. Ukienda wilaya ya Temeke kuna Shekhe Muharram bin Ziwanda, kuna Shekhe Magomeni, Shekhe Yusuf Kidago. Au ana ilmu, hata kama huwataki kasome. Ukishasoma, ukishakuwa na ilmu, uweze kumtanguliza mtu mjinga. Tukubaliane, kufa kwa mwanawachuoni ni pengo kubwa sana, halizibiki. Tumefiwa, tunakubali wa mayajri bihukmillah, tunarudi kwa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusijiite majina mazuri tukakhalifu mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.